Kiburi imejaa kwa kichwa, mumefura kichwa kwa kuiba mali ya Wakenya. Si wamefura kichwa? Wamefura kichwa. Sasa hao walikuwa wanapanga Christmas, wananunua mbuzi ya kwenda Christmas. Nyinyi kuna Christmas mmepanga? Sasa iko haja gani ya kwenda kutukana watu, kukosea watu heshima, kuwagombanisha, kuwapigia kelele? Tuheshimu Wakenya kwa sababu hata kama hawana mali, hata kama wako na shida, heshima tu ni ya maana. Hata watu maskini wako na heshima yao. Hata kama mtu ni maskini, si umuheshimu tu na umaskini wake. Hiyo tu ndio tunaomba. Ingine tumeona saa ile watu napanga kwenda Christmas, watu ya serikali waende wafurahie Christmas, wamenunua mambuzi na nini, wamebomolea maskini manyumba, watakaa nje wakati ya Christmas. Hii maneno ya kubomolea maskini manyumba yao, tumeona pale Nairobi akina mama wanalia, hawana pahali.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya mdogo wa rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua kuweza kumwambia Rais Ruto amejawa na kiburi na ujinga mwingi kwa kichwa. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Rigathi Gachagua akiwa upande wa Makueni ameweza kumwambia Rais Ruto kana kwamba kichwa chake huenda kimejaa kiburi na ujinga mwingi, ndio maana anafanyia Wakenya madhara zaidi na zaidi, huku akinyoshea kidole watu wa Kayole ambao waliweza kubomolewa hivi jana. Kumbuka hivi jana watu wa Nyamavila waliweza kubomolewa, nyumba zao ziliweza kubomolewa, huku ikisemekana Rais Ruto ndiye aliyeweza kutumana basi waweze kubomolewa. Ameweza kuongea mambo mengi, ameweza kuongea kuhusu mbuzi kuweza kupigwa chanjo ambazo ameweza kuambia wananchi kana kwamba Rais Ruto anataka kudungisha mifugo yao chanjo. Basi huenda basi awaulize wananchi kwa upole zaidi, na huenda wananchi basi watamuitikia, lakini si kulazimisha wananchi na kuenda kana kwamba anaongea na kinyume cha wananchi. Ameweza pia kuwanyoshea kidole wabunge ambao wanaonekana kuweza kumtusi zaidi na kuweza kuonyesha ama kueneza siasa ambazo hazina maana. Wabunge kama Oscar Sudi, ameweza kumuuliza Oscar Sudi basi aweze kumpatia Kalonzo Musyoka heshima ambayo inayofaa, akiweza kusema Kalonzo Musyoka ni mtu ambaye amekaa kwenye serikalini na ni mtu ambaye ni mzee ukilinganisha na Oscar Sudi, ambaye ukikumbuka hivi jana Oscar Sudi basi alionekana kuweza kumtupia maneno ama chache za maneno Kalonzo Musyoka akimuuliza kana kwamba anapinga chanjo ya mbuzi, basi yeye huenda akawa na mbuzi ngapi. Mambo kadhaa ameweza kuongelelea Rigathi Gachagua akiweza kusema Rais Ruto basi huenda ni muongo zaidi na zaidi, kabla afanyia wananchi kazi anaonekana kufanya mambo ambayo hayafurahishi wananchi. Ameweza kumuuliza Rais Ruto kana kwamba yeye anafikiria mwaka wa 2027 basi atabaki kuwa pale, basi huenda kuna jambo ambalo anafaa lisome kwa wananchi, kana kwamba wananchi wameonekana kuweza kuchoka na mambo ambayo anazidi kuyasema. Kumbuka hivi juzi Rais Ruto aliweza kusema kuna pepo chafu ambayo imevamia. Haya ndiyo maneno aliweza kuyasema Rigathi Gachagua huko Makueni.
Sisi hatuendage pahali ya kuanguka. Hatuko. Pahali utasikia sisi tuko ndio itashinda. Sasa kama tutakuwa na nyinyi mtakuwa washindi. Mnataka tukue pamoja? Mnataka tukue pamoja? Sisi pahali tunakuanga all the time. The winning team, we are always there. So, since sasa tumesikizana tukue pamoja, we are the winning team. Lakini lazima mfanye yenu. Muko na kibarua kidogo. Nataka muongeze registration of voters. Muongeze registration of voters. Na siku pia ya kupiga kura ikifika, mkuwe kama sisi tunapigaga 98, 99%. Na hiyo hesabu tumepiga vizuri na akina Kalonzo na Wamalwa na wengine, tumepiga hiyo, tumepiga kwa meza. Lakini hii ya meza bado tunapiga sasa pale kwa meza. Kwa meza tunaona inaingiana, lakini tunabakisha to translate the theory into practical. Mtajiandikisha? Mtajiandikisha? Na nyinyi msikuje watu ya kudanganywa dakika ya mwisho na wale wamezoea kudanganya nyinyi.
Sasa mmepata new partners, na sisi tuko na historia ya kuwa watu straightforward. Sisi tulimwambia Ruto tutampatia kuwe rais. Tulimpatia hatukumpatia? Tulimpatia hatukumpatia? Si ametuonesha madharau? Sasa tukimuondokea anaweza laumu sisi? Hawezi. Sisi tulikuwa tuko tayari kutembea na yeye, ametuonesha madharau. Sasa sisi tumesema, mimi nimeambiwa na watu tafuta marafiki. Tumekaa na Kalonzo, tumekaa na wengine, tutafute marafiki, tutafute marafiki na mambo itakuwa sawa. Mnataka tutembee pamoja? Eh? Na vile Wamuchomba amesema pia tuoane. Kwani iko makosa gani? Wasichana wenu tuoe kwetu na nyinyi mchukue wasichana wetu. Kwanza wale mnapenda biashara mchukue wasichana kwetu wakuja waoneshe nyinyi biashara. Wachungie nyinyi mali na kumuonesha njia ya kutafuta mali. Nikimalizia niseme, nauliza viongozi wetu wa serikali, tafadhalini, hii maneno ya kutukana Wakenya na kuwakemea na kugombanisha hawa hakuna haja. Kama ni chanjo ya ng'ombe, kuja eleza mkulima, si ng'ombe ni yake, ongelesha yeye polepole, hii chanjo inaweza saidia na njia hii na hii na hii, unataka ama hutaki? Aseme anataka ama hataki. Hakuna haja ya kutukana wafugaji, hakuna haja ya kutukana watu ya Kenya, hakuna haja ya makasiriko na hasira mingi. Ongelesha Wakenya tu polepole kwa heshima, kwa sababu kiongozi ni mtu ya kuajiriwa kazi na Wakenya. Kuna haja ya kuwaunganisha Wakenya na fujo mingi. Umeona hata wabunge huko natukana kiongozi kama Kalonzo Musyoka, mbunge tu anasimama na kumtukana, kumkosea heshima. Na ni kiongozi ambaye ako na wafuasi wengi, ni kiongozi ambaye ni shupavu, ameongoza miaka mingi kwa Kenya, unamkosea heshima. Kiburi imejaa kwa kichwa, mumefura kichwa kwa kuiba mali ya Wakenya. Si wamefura kichwa? Wamefura kichwa. Sasa hao walikuwa wanapanga Christmas, wananunua mbuzi ya kwenda Christmas. Nyinyi kuna Christmas mmepanga? Sasa iko haja gani ya kwenda kutukana watu, kukosea watu heshima, kuwagombanisha, kuwapigia kelele? Tuheshimu Wakenya kwa sababu hata kama hawana mali, hata kama wako na shida, heshima tu ni ya maana. Hata watu maskini wako na heshima yao. Hata kama mtu ni maskini, si umuheshimu tu na umaskini wake. Hiyo tu ndio tunaomba. Ingine tumeona saa ile watu napanga kwenda Christmas, watu ya serikali waende wafurahie Christmas, wamenunua mambuzi na nini, wamebomolea maskini manyumba, watakaa nje wakati ya Christmas. Hii maneno ya kubomolea maskini manyumba yao.
Basi usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.
Tumeona pale Nairobi akina mama wanalia, hawana pahali ya.